Mvutano kati ya Marekani na Iran umeongezeka kwa kasi baada ya vikosi vya Marekani kuikamata meli ya mizigo yenye bendera ya Iran katika Ghuba ya Oman, hatua iliyosababisha majibu ya haraka ya kijeshi kutoka Tehran. Meli hiyo inayojulikana kama Tuska ilikuwa ikisafiri kutoka China kuelekea Iran ilipozuiliwa Jumapili usiku. Kwa mujibu wa kamandi ya kati ya Marekani, vikosi vya Marekani vilitoa maonyo mara kadhaa kwa muda wa saa 6 vikiagiza meli hiyo kufuata maelekezo. Baada ya kudaiwa kupuuza maonyo hayo, manowari ya Marekani iliharibu mfumo wa uendeshaji wa meli hiyo kwa kulenga chumba cha injini. Video iliyotolewa na kamandi hiyo inaonyesha wanamaji wa Marekani wakishuka kutoka kwenye helikopta na kuingia kwenye meli hiyo baada ya kuondoka katika meli ya kivita ya USS Tripoli katika bahari ya Arabia. Jeshi la Marekani limethibitisha kuwa meli hiyo sasa iko chini ya udhibiti wake kama sehemu ya utekelezaji wa zuio la majini dhidi ya bandari za Iran. Rais wa Marekani Donald Trump alisema operesheni hiyo ilikuwa muhimu baada ya meli hiyo kushindwa kutii maonyo na kuongeza kuwa sasa wanakagua kilichomo ndani ya meli hiyo. Hata hivyo, Iran imekemea vikali tukio hilo ikilitaja kuwa ni uharamia wa baharini na ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Msemaji wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya aliishutumu Marekani kwa kushambulia meli ya kibiashara, kuharibu mfumo wake wa uongozaji na kupeleka wanajeshi juu ya meli hiyo. Teherani imeonya kuwa italipiza kisasi. Muda mfupi baada ya tukio hilo, vikosi vya kijeshi vya Iran viliripotiwa kuanzisha mashambulizi ya drone dhidi ya meli kadhaa za kijeshi za Marekani katika eneo hilo. Tukio hili linakuja wakati wa mvutano mkubwa katika mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Iran imetangaza kufunga mlango huo kufuatia kile inachodai kuwa ni zuio la majini lililowekwa na Marekani, na imeonya kuwa chombo chochote kitakachopita bila idhini yake kinaweza kukabiliwa na hatua za kijeshi.